Baada ya mechi yenyewe sasa ya timu ya taifa ya Tanzania kumalizika, hapa ni naye nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Young Africans CDA ya Dodoma, na sasa akiwa ni kocha lakini vile vile mchambuzi wa soka Ally Mayay Tembele. Nizungumze naye walau mawili matatu hivi ya kitaalamu zaidi juu ya kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo na tukitazama zaidi kuelekea hatua inayofuata. Mayai, habari za wakati huu?
Ah, salama bwana, safi.
Kwa kile ambacho umefanikiwa kukiona kwenye mchezo wa leo, unadhani timu imekwiva vya kutosha kwenda kuvaana na Uganda?
Of course ndio, kwa malengo mwalimu amefanikiwa kuweza kutimiza malengo, kwa maana lengo la timu ni kuvuka kuingia kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo malengo yametimia, lakini bado performance na especially kwenye eneo la kumalizia ni moja kati ya maeneo ambayo anatakiwa kuendelea kufanyiwa kazi, kwa sababu kadiri mechi zinavyozidi kwenda, unajua kwenye hatua hizi za awali huwa tofauti na hatua zinazofuata, hadi kwenye hatua za fainali huwa yani mechi zinazidi kuendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi, kwa maana ya kwenye muunganiko katika eneo la final third, eneo la kumalizia ndio bado imeonekana kuwa changamoto, kwa sababu hata goli ambalo limefungwa na Sopu ni goli ambalo ni la uwezo binafsi, yani individual brilliance, ni uwezo wa mchezaji binafsi ndio umepelekea kuweza kufunga lile goli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba ndio muunganiko pale haupo, lakini mchezaji mmoja mmoja ameweza kuisaidia timu kupata matokeo, lakini bado kocha anatakiwa kuendelea kuumiza kichwa kutengeneza partnership ambayo itakuwa na uhakika wa kutengeneza nafasi na kuweza kuzimalizia, kwa sababu mechi zinazozidi kwenda mbele ni ngumu, na kama hivi tunakutana na Uganda the Cranes ambao tunajua kabisa Uganda ni moja kati ya timu ambazo huwa tukikutana nazo huwa inakuwa ni mechi ngumu sana, kutokana kwanza na uwezo wa wachezaji wao waliokuwa nao, lakini pia na ile kufahamiana. Ndio wachezaji wanafahamiana, Uganda na sisi Tanzania tunafahamiana, na aina ya mpira ambao pia huwa wanacheza Uganda wanajulikana, yani migongano ya mwili, physical battle huwa zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu anatakiwa ifanyie kazi ili by the time tunaingia kucheza na Uganda awe ana proper strategy katika eneo la kumalizia, kwa sababu ndio changamoto ambayo ipo. Lakini kwenye safu ya kiungo, safu ya ulinzi wala hakuna shida, kwa sababu umiliki wa mpira wala hakuwa na shida. Na leo moja kati ya maeneo ambayo amefanikiwa ni approach ambayo aliingia nayo kwenye safu ya kiungo. Niliona kwanza kipindi cha kwanza viungo watatu, namuona of course Mzamiru alikuwepo, Shwaboy pamoja na Faisal, lakini wote walikuwa ni flat. Yani wote walikuwa wakiattack, wanakwenda wote kwenye kulinda, walinda wote, kitu ambacho mwalimu inaonekana kumbe alikuwa ameshasaidi Somalia, akaona akiingia na approach ile saidia, na imesaidia kwa sababu kipindi cha kwanza uliona hata mashambulizi ya Somalia karibuni mingi yote walikuwa na block viungo, kitu ambacho kawa inapelekea kina Bakari Mwamnyeto muda mwingi kuwa wamepumzika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mwalimu alifanikiwa, lakini kwenye final third ndio eneo ambalo anatakiwa kulifanyia kazi, kwa sababu bado ndio muunganiko wameingia, ndio kina Sopu wameingia, kina George Mpole, yani wameingia, yani bado ni muunganiko, bado hawajacheza katika mechi nyingi, lakini inatakiwa kuwe na muunganiko ambao utakuwa na uhakika wa kutengeneza nafasi na kuweza kumalizia.
Goli ambalo amefungwa Butwali Bumsheli, unadhani ni swala la experience ama ni kosa tu la kitimu hivi?
Deflection, ule mpira yeye umeona anaufuata mpira uliokuwa umepigwa, lakini amdeflect Bakari Mwamnyeto unaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo pale ile pale huwa halaumiwi mtu magoli kama yale, zaidi ya kumsifia mpigaji ambaye take initiative ya kuweza kuchukua maamuzi yale ya kushuti. Kwa hiyo ikamdeflect beki, kwa hiyo goalkeeper alikuwa anaenda sehemu nyingine, mpira unaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho unamsifia mfungaji kuliko ni kuangalia mapungufu ya goalkeeper aliyefungwa.
Wanasema mara zote ligi bora inatoa wachezaji bora. Kwa ligi za ndani Tanzania tumejipambanua kama ligi bora. Inakuwaje Somalia, timu ambayo haijawa na ligi bora, inakuja kuonesha ushindani dhidi yetu?
Ni kweli, na ndio changamoto ambayo hata tulikuwa tunaongea na wachezaji, huwa wanaongea nao kwamba, na inaonyesha hata wachezaji wana determination kweli kweli, kutokana na ukweli kwamba hii michuano ya CHAN ni michuano ambayo inabeba taswira ya ligi, kwa sababu inahusisha wachezaji wa ndani, na ligi yetu ligi ambayo ina thamani kubwa, imeshathibitika kuwa na thamani kubwa, inagombaniwa na wachezaji wengi kweli kweli kuja kucheza kwenye ligi hii. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wachezaji wameonekana kabisa wana determination ya kubeba yani mzigo huu wauthibitishie ulimwengu kwamba ligi yetu ni bora kwa kuperform katika mechi kama hizi. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo wachezaji wanaonekana kabisa kwamba imeingia kichwani, na hata kocha huwa anazungumza nao kwa mtazamo huo kwamba nyie ndio mnabeba taswira ya ligi, kwa hiyo muoneshe tofauti kati ya ligi mnayocheza na ligi za wachezaji wengine mnapokutana na timu kama hii, kama Somalia, wafungeni yani magoli hata mengi ili tofauti ionekane. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinatakiwa kufanyiwa kazi, kwa sababu ndio uthibitisho ambao huwa unatumika kwenye kupima ubora wa ligi husika.
Ali, umecheza mpira, Kwa muda mrefu. Unaonaje hamasa ambayo mashabiki wamekuwa wakitoa kwa timu ya taifa? Ukijaribu kutazama kwenye mechi ya leo, inapaswa kuwa hivi kwenye mechi ya Uganda ambayo tunaihitaji kwa ajili ya kwenda CHAN?
Hapana, mechi ya Uganda nafikiri hamasa inatakiwa iendelee kuwa kubwa, iendelee zaidi ya hivi, kwa sababu mechi ya Uganda ni mechi kubwa na ni mechi muhimu, kwa sababu yani kama fainali ya kuelekea kwenye hatua za fainali, kwa sababu tukimaliza pale mechi ya Uganda tayari anayefanikiwa ndio anakwenda kwenye fainali itakayofanyika kule Algeria. Kwa hiyo kwenye mechi ya Uganda nafikiri Watanzania kwa kweli tujitokeze kuiunga mkono timu ya taifa, kwa sababu ina manufaa makubwa sana michuano ya CHAN. Michuano ya CHAN ina thamani kubwa kubeba ligi yetu, kwa maana ya leo hii tunazungumzia labda kwa mfano kwenye rekodi ya michuano hii ya CHAN title, mabingwa ambao wamechukua mara nyingi kombe la CHAN ni Morocco, wamechukua mara mbili, na DR Congo wamechukua mara mbili. Sasa ile tu kutoa mataji haya yanaashiria kwamba ligi zao ni bora, zinazalisha wachezaji bora. Ndio sababu wachezaji hao wanatoka Kongo sehemu yote wakicheza na wanachukuliwa kutokana na uwezo ambao wanaonyesha kwenye michuano kama hii hapa. Kwa hiyo hata sisi hapa tukifanya vizuri, maana yake ni kwamba wachezaji na ligi yetu itaendelea kuthaminiwa kama ambavyo zinathaminiwa ligi za mataifa mengine. Kwa hiyo kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi na kuendelea kuhamasisha wapenzi na washabiki kwa ajili ya kuja kuisupport timu ya taifa kwenye mechi dhidi ya Uganda ambayo naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli.
Unapoona vijana wadogo kina Abdul Sopu, Kibwana Shomari, Dickson Job na kina Feisal na wengine wakiaminiwa kwenye kikosi cha kwanza wakipewa majukumu mazito, huwa unapata tafsiri ipi kwa future ya timu ya taifa?
Na hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha mtu kama vile Sopu, unamuona sio tu kwamba ana, yani ni moja kati ya kiashiria. Unajua anapokuwa ana perform kwenye mechi za kimataifa, ina maana yake ni kwamba anaendelea kuthibitisha kwamba ataendelea kutegemewa sio tu kwenye timu yake anayochezea ambapo of course hivi amesajiliwa Azam, lakini pia hata kwenye timu ya taifa kutokana na kile ambacho anakideliver. Kwa hiyo kwa vijana kweli kama akina Abdul Sopu, akina Kibwana, akina Dickson Job, akina Feisal ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kadiri tunavyoelekea huko, kama wataendelea kuperform hawa ni miongoni mwa vijana ambao wanaweza kuifikisha timu ya taifa kwenye hatua kubwa sana huko mbele ya safari, kutokana kwanza na performance yao, lakini pia kutokana na umri wao walionao ambao wana uwezo wa kucheza kama Mungu anawajalia bila kupata injury, wana uwezo wa kuendelea kucheza hata miaka 8 9 ijayo.
Ali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni ALLY Mayay Tembele, tumezungumza naye hapo kwa walau kidogo hivi kupata tathmini ya kiufundi zaidi kutokana na uzoefu wake ambao amekuwa nao akilicheza soka na baadaye kulichambua. Hii ni Mpenja TV, mimi ni mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!